Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya tatu. Kama wewe ni mgeni basi unaweza kucheck episode ya kwanza na ya pili kabla ya kuruka na hii hapa. Basi episode ya tatu inaanza na huzuni kidogo, tunamwona Alison akiwa na mume wake wametoka kutazama mwili wa mtoto wao ambaye ni marehemu. Na ukiona mwanaume analia kiasi hiki basi jua kweli ameumia. Basi tunarudi London, Uingereza, kitengo cha MI6 kwa Bibi Bianca. Sasa katika operation walioifanya ambayo tuliona imefeli, kuna baadhi ya vitu walivipata. Kwa hiyo wamekuja kuangalia kama kuna cha maana katika vile ambavyo vilipatikana. Bibi anamwambia kwamba simu haina kitu, lakini kuna briefcase moja ili hapa ambalo lilipatikana eneo la tukio. Na briefcase hii hapa ukiiona kikawaida ni kama briefcase ya kubebea nguo tu, lakini hii hapa ni sniper kamili. Sasa bibi anachukua briefcase mpaka kwa bosi wake, na anapofika anakutana na lawama kwamba operation yake imesababisha kifo cha binti asiyekuwa na hatia, na pia maajenti wawili wamekufa kwenye operation, lakini pamoja na hayo yote hakuna cha maana ambacho MI6 wamekipata mpaka sasa hivi. Na bosi wake mkuu anadai kwamba ni kweli hiyo operation haina faida yoyote zaidi ya hasara, kwa ni lazima ifungwe. Sasa Bianca anatoa briefcase na kuwaonesha. Anawaambia ni makao makuu ya MI6, lakini nimeingia ni briefcase bila mtu kunishtukia. Wanamuuliza una maana gani? Hiyo si briefcase ya kawaida tu, lakini anawaambia hii ni sniper kamili. Yaani hii briefcase sio briefcase ya nguo wala nini. Hii hapa ni sniper, ni silaha kamili na ameingia nao makao makuu ya MI6 bila mtu yote kushtuka. Hii ina maana alitengeneza hichi kitu ni genius mmoja hatari sana. Sasa bosi yake anapoona hili inamlazimu kubadilisha maamuzi yake na operation ya Bianca lazima iendelee, kwa maana kama briefcase ni sniper basi mtu anayemtafuta sio poa. Bianca anapotoka ofisini kwa bosi wake anampigia simu Alison na kumwomba waonane ili aweze kumwomba msamaha na pia ampe maelekezo kuhusu namna binti yake alivyokutwa na mauti. Upande wa pili tunamwona Eddie amekuja katika jengo hili hapa, anajifanya kama mfiwa. Anadai kwamba amefiwa na mama yake ambaye hajaacha usia wowote kwa ajili afanye nini. Binti anamtia moyo bila kujua kwamba jamaa na mission yake hapa ndani. Wakati wa mazungumzo, mtaalamu anajifanya kama kichwa kinamuuma na bibi hapa anajitolea kwenda kumletea dawa kwenye gari asijue kwamba anachezewa mchezo. Anapotoka tu mtaalamu anafanya jambo lake, anasogea kwenye kompyuta na anainstall program moja hivi ambayo itamwezesha kucontrol hii kompyuta hata kama iko mbali. Basi bibi anaporudi anakuta mtaalamu tayari amemaliza jambo lake. Anapotoka hapa anarudi hotelini kuendelea na uchunguzi juu ya mtu alimdhulumu pesa yake. Na baadaye kidogo anampigia simu mke wake, na wanapozungumza mke wake anamuuliza kwamba ile siku alipomwacha airport alienda wapi? Mtaalamu anadai kwamba alipanda ndege kuelekea kazini, lakini mke wake anamwambia alimuona karibu na duka la maua akiwa ndani ya taxi. Kwa hiyo anataka kujua ukweli alienda wapi. Sasa Eddie anakataa na kudai kwamba mke wake alimfananisha na mtu mwingine, lakini yeye yupo kazini Uingereza. Mke wake anamwambia basi wazungumze kwa video call ili aweze kuhakikisha kama jamaa kweli yupo Uingereza. Jamaa anampigia video call na anamuonyesha chumbani mpaka bafuni ili kumridhisha mke wake kuwa yuko peke yake. Na mwisho mke wake analalamika kwamba anakuwa na wasiwasi kwa sababu jamaa hajawahi kumwambia kazi anayoifanya na pia hajawahi kuonana na mfanyakazi yoyote mwingine wa kampuni ambayo jamaa anafanyia kazi. Na wanapokata simu, bibi anaanza kufanya uchunguzi, maana anaingiwa na mashaka. Anahisi kama mtu anaishi naye sio mtu wa kawaida. Anapochunguza mwisho anakutana na ile sefu ambayo mtaalamu Eddie huwa anahifadhi vitu vyake. Tunarudi tena London, Uingereza, na leo ndio siku Bianca na Alison walipanga kuonana. Na Alison anapotoka tunamwona mume wake anapigiwa simu na Norman. Wakati wa mazungumzo baina ya Bianca na Alison yazai matunda, na hii ni baada ya Bianca kuanza kumwomba tena Alison msaada juu ya kumtafuta Norman. Kumbuka Alison bado anaugulia msiba wa binti yake, kwa hiyo ombi kama hili hapa linamtia hasira. Anapofika hoteli anamkuta mume wake amejaa hasira, anamwambia kaa hapa, alafu anamuuliza umefanya nini hiki? Alison anajifanya haelewi chochote, lakini mume wake anamwambia nipe simu yako. Anapofungua simu anakutana na ile message ambayo Alison alimtumia Bianca, na message hii hapa inaonyesha namba za simu ambazo alizipiga picha kwenye simu ya mume wake. Sasa Alison akijua mambo ni mabaya, anajaribu kukimbia lakini hafiki mbali na jamaa anamkamata na anamshika nywele kisha anamvuta mpaka chumbani. Wakati wa makao makuu ya MI6 kuna upelelezi unaendelea, wanamtafuta mtu alimpa taarifa Norman Stock, kwa hiyo wanamhoji kila mtu, na leo anahojiwa bibi ya Bianca. Wakati wa nyumbani kwa Eddie, mke wake anaita familia ije kumsaidia kufungua ile safe. Wanapojaribu password mbalimbali kama miaka ya kuzaliwa wanafeli, na mwisho wanaamua kutafuta risiti ya ununuzi ili wawapigie wauzaji na kuomba password mpya. Sasa baada ya kuchunguza documents siku nzima, wanagundua kwenye ramani ya nyumba kuna chumba ambacho kwenye ramani kipo lakini kwenye nyumba hakionekani. Kwa hiyo wanaanza kukitafuta hiki chumba kiko wapi. Wakati huo upande wa pili, Eddie anapigiwa simu na wateja wake wapya, wanamwambia pesa wameshamtumia, kwa hiyo anataka aache kazi yote alionayo na afocus kwenye kazi yao tu peke yake. Sasa mtaalamu anakubali, lakini dakika chache baadaye tunamuona akimuua mtu ambaye amevaa nguo kama zake. Hivyo mtaalamu tayari yupo kazini.
Wakati huo Bianca analetoa taarifa mpya kuhusu simu walioipata kwenye operation, lakini anamtoa jamaa kwanza ndio apewe taarifa, kwa sababu kwa sasa hakuna mtu anayemwamini mwingine ndani ya MI6. Madam anadai wamekuta namba moja ambayo ilikuwa inafanya mawasiliano na Norman, na jambo la kushangaza ni kwamba namba hii hapa iliacha kuwasiliana na Norman baada ya kifo cha Manfred. Anapoulizwa jina limeseviwa vipi kwenye simu, anadai kwamba jina limeseviwa The Jackal, na ina maana kwamba The Jackal na Norman Stock ni watu wawili tofauti. Sasa upande wa pili tunamwona Elias na familia yake wanaelekea msibani, na wakiwa njiani tunamwona Eddie ndio dereva wa Elias. Sasa Eddie anamwambia Elias, vipi mguu unauma sana? Mtaalamu anajibu ndio, lakini haikuhusu. Anamuuliza tena, kwa hiyo mguu unaendeleaje? Sasa jamaa kwa dharau anauliza, kwani ni nani? Mbona maswali mengi sana? Eddie anasema unanifahamu vizuri sana, alafu anamfumua kwanza huyu bodyguard mmoja. Kuona hivi mtaalamu anachanganyikiwa, anapiga simu kwa walinzi wengine kuomba msaada. Na muda huo huo msako unaanza katikati ya mitaa. Eddie anajaribu kuondoka na Elias ili wakazungumze vizuri, kwa nini amtukane wakati alifanya kazi yake kwa uaminifu? Sasa Eddie baada ya kufanikiwa kuepuka walinzi anamgeukia Elias na kumuuliza, unajua mimi ni nani? Sasa jamaa ameshafahamu kwamba huyu ni nani, kwa anaanza kuomba msamaha akidai kwamba alifanya vile kwa sababu ya hasira tu. Anasema nilikulipa kufanya kazi alafu kanipiga risasi ya mguu. Kwa hiyo ilikuwa ni hasira tu na sio serious. Kama ni pesa iliyobakia nitakulipa na ukitaka nitakuongezea hata mara mbili. Wakati huo bodyguard anasikia yote haya maana simu ilikuwa haijakatwa. Eddie anasema issue sio pesa bwana mdogo. Jamaa hataki hata kumwangalia mshikaji. Eddie anamwambia Elias niangalie. Anamtukana tusi lile lile ambalo jamaa alimtukana, alafu anamkata moto. Basi kazi imekwisha na tayari ameweka heshima kazini. Kama kawaida yake anapiga bomu ili kuondoa ushahidi, na walinzi wanapofika tu kitu kinajipa. Wakati huo Bianca anapokea ujumbe kutoka kwa Allison kwamba yuko tayari kutoa msaada. Na upande wa pili nyumbani kwa Eddie wanakipata kile chumba cha siri na wanazama ndani. Na huku Eddie anawaona kupitia kamera yake aliyotega ndani ya chumba. Basi episode ya 3 inaishia hapa. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.